Speaker, mimi nataka kuongelea hii mambo ya William Ruto kuvisit Central. The other time tuliona William Ruto akivisit Nyanza, tukaambiwa amenunua watu. Tukasema ni sawa, akinunua watu amenunua watu wa Nyanza. Tukaona ameenda huko South ya kwa Uasin Gishu. Huyu ndugu yangu alirudi hapa akasema yeye ni wa Western. Sasa hizi ni wa Uasin Gishu. Unajua Mr. Speaker, tukiona kamera huyu ndugu yangu anaruka kila siku. The other time alisema alikuwa Kondele. So it's not a new thing. Mr. Speaker, hata rais akivisit Central, amevisit wale watu wa Central ndo wamenunuliwa. Na Mr. Speaker, huwezi nunua watu more than 10,000. Tungekuwa tunaona mtandao pesa ikitembea, wengine wanasema hizi propaganda mnasema hapa tumezoea. Hata sisi wakati tulikuwa na campaign against William Samoei Ruto, tulikuwa nakuja hapa tukisema ati William Ruto amenunua watu. But tulikuja kuconfirm hata kama alinunua watu ile wakati, basi alinunua watu pia wa kupiga kura. Vile alinunua watu kutembea Central, I want to assure you atanunua watu wampigie kura. Na ukiona William Ruto ana kazi, ati anazunguka, anasema ati ameenda ku launch police station. Kwani hiyo si kazi? Si kazi. My friend, uache siasa. Kuna kijana aliongea hapa wa Ford Kenya. Alisema siasa inaanza ushago. Hii ukora wa hii town tunajua my friend. Wengine wanataka collect kwa sababu wameona hii media, kesho wanataka kurauka kwa ofisi nyingine hapa. Na sisi tumejua wewe piga vipindi, rauka kwa ofisi, lakini rais tunajua anafanya kazi. Mimi nikitaka kuongelea Rais William Samoei Ruto, naangalia zile kazi amefanya kupitia kaunti yangu ya Siaya. Tuliona Uhuru Kenyatta alitembea kaunti ya Siaya na kuna barabara we can point out. There are some maji tunaweza point out. Na William Ruto saizi ametembea. Jamani, nikisema soko nikienda pale sasa inajengwa kata si William Samoei Ruto, nimedanganya? Na nikisema barabara kutoka Luanda inapita Sagam, inapita Ngei, inaingia Siaya town, inajengwa kata si ya William Ruto, hiyo ni uongo? Na nikisema mvua, Mr. Speaker wamesema nimesema Mr. Speaker, let me finish. Mr. Speaker, nikiendelea nikimalizia, sisi hatuna shida kwa sababu constitution inasema vizuri, president unaweza mtoa tu kwa ofisi kwa kupitia njia mbili. So long as huyo president si mwendawazimu ama haja resign kutoa rais ama hajakufa, is either wabunge wamimpeach ama mungoje 5 years. Na sisi tunasemanga kwa sauti moja tukisimama, tuko na candidate 2027 na tuko na candidate anaitwa William Samoei Ruto. Mama, ukiona William Ruto hawezi, tafuta wako, tafuta wako. Nikimalizia, Raila Amolo Odinga kuchagua kuwa rais, na mimi kama jeshi ya Raila Amolo Odinga, we are proud to support Raila Amolo Odinga whether you are dead or alive. Raila akituambia tupande KICC, tumwambie twende chini, tunauliza baba hapa chini, kila mtu utasikia tu pata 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 pata, watu wanaangua kutoka KICC juu. Hiyo ndio tunaitwa. Na wale wanasema oh, sycophant. My friend, if you see that's a sycophant, then you are stupid. I'm not sorry to say that. Kwa sababu if you go to Tanzania, kuna party inaitwa CCM. Hata waendawazimu wanafuata CCM. If you go to South Africa, kuna party inaitwa ANC. Mr. Speaker, nikimaliza. Hiyo si sycophant. So nikimaliza Mr. Speaker, na neno moja nikimaliza. We are really, really happy to see the consequences that wale watu wa Mount Kenya wametuletea inawakula kushinda sisi. Government eats own people. Thank you. Na William Ruto for 10 years.